Sikujua maumivu ya usaliti makali mpaka niliposalitiwa na yule niliyemwamini sana, nikampa nafasi ya karibu kwangu, akaniumia visigino, akanigeuka kama nyoka kunidhuru. Maumivu ya usaliti ni makali, yanachoma moyo na roho iliyo imara haipukutiki. Mwanadamu anaweza badilika, lakini Mungu hawezi badilika. Sikujua maumivu ya usaliti mpaka niliposalitiwa na yule niliyemwamini sana, nikampa nafasi ya karibu kwangu, akaniumia visigino, akanigeuka kama nyoka kunidhuru. Maumivu ya usaliti ni makali, yanachoma moyo na roho iliyo imara haipukutiki. Mwanadamu anaweza badilika, lakini Mungu hawezi badilika. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, kwani hawajui watendalo. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, kwani hawajui watendalo. Msiri wangu ni yule niliyemtumainia, Ahithofeli mshauri wangu, mbona umeniacha ukajiunga na uasi wa Absalomu? Daudi akawa na hofu, akatamka kwa kelele, Mungu nigeuze shauri la Ahithofeli liwe batili na maarifa yake yawe ujinga, jinsi hizi mabubunisha maramu upumbavu habari nzito kuliko Ahithofeli amefeli. Msiri wangu ni yule niliyemtumainia, Ahithofeli mshauri wangu, mbona umeniacha ukajiunga na uasi wa Absalomu? Daudi akawa na hofu, akatamka kwa kelele, Mungu nigeuze shauri la Ahithofeli liwe batili na maarifa yake yawe ujinga, jinsi hizi mabubunisha marhamu upumbavu habari nzito kuliko hekima Ahithofeli amefeli. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, kwani hawajui watendalo. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, Tulioishi pamoja kwa shida na raha, Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, kwani hawajui watendalo. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, kwani hawajui watendalo. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, kwani hawajui watendalo. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, kwani hawajui watendalo. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, kwani hawajui watendalo.